Tafadhali, kama una mtoto wa kike, basi nisikilize kwa makini sana ninachokizungumza. Huyo binti yako mdogo ambaye kwa sasa mikono yake midogo ipo kwenye mikono yako, atabadilika na kuwa mwanamke anayejitegemea, atakuwa mke wa mtu, atakuwa ni mama mwenye thamani. Lakini je, vipi atafikia kwenye daraja hiyo? Sasa hapo inategemea kabisa na malezi yako. Vipi utamlea binti yako? Ikiwa hutomfundisha kuwa thamani yake haipo kwenye muonekano wake wa nje wa dhahiri, basi atajitesa sana pale atakapolinganishwa na watu wengine. Ikiwa hutomfundisha ujuzi wa kuweza kusema hapana, basi atatumiwa vibaya sana hapo baadaye. Inabidi lazima uweze kumfundisha mtoto wako kusema hapana. Thamani yake ni kwenye jitihada yake na uwezo wake wa kuweza kujituma na sio muonekano wake. Aweze kusema hapana. Hapana kwa watu ambao wana madhara kwake. Hapana kwenye mazingira ambayo hataki kubaki au kuwepo kwenye mazingira hayo. Aweze kuitetea haki yake bila ya kuhofia kwamba watu wanasemaje. Ukiona binti yako leo au siku moja amefanikiwa katika maisha yake, ana mahusiano mazuri na watu, anaweza kujitegemea mwenyewe, tambua kwamba haikutokea ghafla tu, alijifunza kutoka kwako.